Hadithi za zamani za Japani. Momotaro.
Momo ni jina la aina ya tunda. Taro ni jina la kiume la Mjapani.
Msimuliaji na mchoraji Ayusa Sekaringa. Hapo zamani za kale kulikuwa na babu na bibi. Babu alikwenda kuokota kuni mlimani. Bibi alikwenda kufua nguo mtoni. Bibi alipokuwa akifua nguo, aliona tunda kubwa linaloitwa momo linakuja kutoka juu ya mto. Bibi alianza kuliita tunda, "Njoo huku, njoo momo." Alipokuwa akisema hivyo, momo lilikuja kwa bibi. Bibi alilichukua akarudi nalo nyumbani. "Momo hili ni kubwa sana," babu alisherehekea. Alipojaribu kukata hili momo, alishangaa. Lo! Momo lilipasuka vipande viwili. Mtoto mdogo wa kiume aliruka kutoka tunda la momo. Babu na bibi walishangaa sana. Babu na bibi wakampa jina Momotaro. Huyu mtoto aliyezaliwa kutoka tunda la momo akala chakula kingi bibi alichopika, akawa mkubwa. Kitu cha kushangaza ni kwamba Momotaro alikuwa na nguvu sana. Alikuwa akaongezeka nguvu zake. Alikuwa anawapenda babu na bibi, akawasaidia sana kazi za nyumbani. Wakati ule, mazimwi ya Oni yalikuwa yanakuja kijijini yanafanya fujo sana. Momotaro akawaambia babu na bibi, "Babu na bibi, nitakwenda kupigana na mazimwi. Tafadhali mnifungashie mzigo. Kupigana na mazimwi hatari sana." Babu na bibi walishangaa sana na wakamwangalia. Momotaro mwenye nguvu alipoona hali hiyo ya fujo hakuweza kuvumilia. Babu na bibi walisikitika sana, lakini walimtengenezea matonge ya ugali na kumshonea nguo na bendera. Siku yake ya kuondoka ilipofika, Momotaro alichukua nguo na bendera alizoshonewa na babu na matonge ya ugali aliyopikiwa na bibi. Walimwaga wakasema, "Uende salama, lazima urudi nyumbani." Babu na bibi walimwangalia Momotaro mpaka haonekani. Wakalia na wakasikitika. Baadaye mbwa alikuja mbele ya Momotaro akamuomba tonge la ugali. Akasema, "Ukinipa ugali, nitakwenda na wewe." Bwana Momotaro, Bwana Momotaro, unipe tonge moja la ugali uliloweka kifukoni. Ukienda kupigana na mazimwi, nitakupa tonge la ugali. Nitakwenda, nitakwenda, nitakufuata, nitakufuata popote milele. Akala ugali, akawa mlinzi wake. Baadaye tumbili alikuja, akamwomba tonge la ugali.
Bwana Momotaro, Bwana Momotaro, unipe tonge moja la ugali, uliloweka kifukoni. Momotaro akampa tonge la ugali. Baadaye ndege alikuja akamuomba tonge la ugali. Bwana Momotaro, Bwana Momotaro, unipe tonge moja la ugali, uliloweka kifukoni. Momotaro akampa tonge la ugali. Hivyo Momotaro, mbwa, tumbili na ndege wakaenda zao. Wakaelekea kisiwa cha Mazimwi Ongi huku wakila matonge ya ugali. Walipita milimani, mabondeni, wakavuka bahari na wakapanda meli kuelekea kisiwa cha Mazimwi Ongi. Wakatafuta kisiwa cha Mazimwi Ongi. Ndege akaenda kuchungulia hali ya kisiwa. Yule ndege alirudi akasema, wanasherekea na kunywa pombe, twendeni sasa. Akina Momotaro wakafika kisiwani. Mbwa alinusanusa kuelekea njia. Akina Momotaro wakatembea kuelekea ndani ya sehemu za Mazimwi Ongi. Kulikuwepo na mlango mkubwa na mgumu. Tumbili aliruka paa, akasukuma mlango kutoka nyuma yake. Ingieni! Ghafla mlango kubwa ulifunguliwa. Kwa hiyo Zimwi Ongi mlinzi alishangaa sana.
Lo, mnakwenda wapi?
Zimwi Ongi alijaribu kuwakamata akina Momotaro, lakini Momotaro alimrusha na akamwangusha chini. Mazimwi Ongi waliokuwa wanakunywa pombe walishangaa kuwaona akina Momotaro. Mazimwi walizungusha rungu la dhahabu, mbwa akawang'ata, na tumbili walikuwa wanawapigapiga mazimwi juu ya vichwa, na ndege akawadonoa mdomo wake. Kisha Momotaro alimpiga Zimwi Ongi mwekundu, pia akampiga Zimwi Ongi wa buluu. Mazimwi Ongi walikimbia. Zimwi Ongi mkuu alikasirika sana, akakipiga kichwa cha Momotaro na gongo la dhahabu, lakini gongo lilipasuka. Momotaro aliruka akakipiga kichwa cha Zimwi Ongi kwa kichwa chake. Zimwi mkuu alianguka chini tu. Momotaro akateremka chini akasema, "Nyinyi Zimwi Ongi hamtafanya maovu na mateso tena?" Wakajibu, "Ndiyo, hatutafanya tena." Mazimwi Ongi waliomba radhi huku wakilia. Walivichukua vitu ambavyo Mazimwi Ongi waliwanyang'anya wanakijiji, wakavipakia kwenye meli na wakarudi salama nyumbani.
Bwana Momotaro, Bwana Momotaro, unipe tonge moja la ugali, uliloweka kifukoni. Ukienda kupigana na mazimwi, nitakupa tonge la ugali.
Nitakwenda, nitakwenda, nitakufuata, nitakufuata popote milele.